Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua Wagalatia 6:6 mpaka 10. Wagalatia 6:6 mpaka 10. Tunajifunza kitu kikubwa na cha msingi sana. Yamkini labda ulikuwa hujawahi kufundishwa au umekuchukulia cha kawaida. Galatia 6:6 mpaka 10.
Wagalatia 6:6-10 anatuambia mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. 8. Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. 10. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Amina.
Soma Isaya 10, Isaya 50 mstari wa 10.
Isaya 50 na ule mstari wa 10. Ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana, aitiie sauti ya mtumishi wake? Yeye aendaye katika giza, wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake. Amen.
Kama kuna eneo andika mwanafunzi na mkufunzi.
Amina.
Mwanafunzi na mkufunzi. Kama kuna eneo ambalo linachangia kudumaa kwa watu wa Mungu
Amen.
na nyumba zao ni hapa.
Amen. Yes.
Mahali pa wakufunzi.
Ndio.
Kwa uzoefu wangu, hakuna watu wenye dharau
Ndio.
ya kuzalau wakufunzi
Yes.
kama wa Pentekoste.
Amen.
Kweli.
Lakini huku kwetu kama kuna mtu anayezalauliwa
Ndio.
ni mkufunzi.
Kweli.
Mtu yuko lazi hata kujibizana na mkufunzi.
Kweli kabisa.
Yuko lazi, mkufunzi anamwambia fanya hiki, afanyi.
Kweli.
Na anajiona yuko sawa. Na hili nililipata kwenye ile wiki ambayo tulisema tulete sadaka inayotugusa.
Amen.
Ndani ya zile bahasha kulikuwa na vituko, na kwa ajili watu hawana hofu ya Mungu
Ndio.
na hawatambui anayesimama mbele yao ni nani. Ndio maana kazi hii kama huna wito, aidha uwe tapeli au uiache.
Kweli.
Na ndio maana watu wengi waliowatii manabii wanafanikiwa.
Kweli.
Kwa sababu kule ukienda kwa nabii akikwambia toa hiki, una uwezo wa kuzunguka, utatoa.
Ndio.
Wamekopi wapi? Kutoka kwao jamaa.
Ndio.
Lakini ukija kwetu huku mtu anafanya anavyotaka yeye.
Kweli.
Sijui kama uliwahi kujiuliza kwa nini Anania na Safira walikufa.
Yes.
Ni kwa ajili ya kumdharau Petro.
Ndio. Kweli.
Ndio maana Petro akasema, amkumwambia ni mimi, mmemwambia Roho Mtakatifu uongo. Kwa nini? Anayefanya kazi ndani ya Petro, anayempa maagizo Petro akayatoa, sio Petro.
Ndio.
Utaona umbo la Petro, lakini anayezungumza sio Petro.
Amen.
Yale ni maagizo. Kama unabisha, fungua kitabu cha Torati sura ya 17. Kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 13. Yaani watu wanafikiri mchungaji ni mtu mdogo.
Torati 17 kuanzia mstari wa 8 anatuambia, ikiwa limezuka neno,
Ikiwa limezuka neno
lililo zito kukupita wewe,
lililo zito kukupita wewe,
katika maamuzi,
katika maamuzi,
kati ya damu na damu,
kati ya damu na damu, yani kati ya ndugu na ndugu,
na kati ya dawa na dawa,
kati ya dahawa na dawa, madai, yani maisha ya kawaida.
Amina. Na kati ya pigo na pigo,
kati ya pigo. Kwa mfano, kuna tatizo limetokea, umeshindwa kulipata majibu, Mungu anatoa yeye maelekezo uende kwa nani.
Nayo yashindaniwa,
nayo inashindaniwa katika malango.
katika malango yako,
Kwa mfano, ndani ya malango yako, yani kwenye nyumba yako, kuna magonjwa, kuna umasikini, kuna hali ya kushindwa, kuna matatizo mbalimbali yanakushinda wewe. Mungu anakuelekeza mahali pa kwenda. Ndio maana ukisoma Malaki 2:7 akasema imewapasa watu kutafuta hekima midomoni mwa makuhani.
Ndipo nawe uondoke.
Ndio maana ukisoma Ufunuo sura ya 5 anasema akatufunua, akatema kwamba akatoa wengine wakawa makuhani, wengine wafalme. Makuhani ni sisi tunaotumika kwenye madhabahu ambayo tunaleta kutoka kwa Mungu kukuletea kwako. Sasa kuna tafsiri nyingine ya watumishi ambao sijawaelewi au kwa kusoma Biblia vibaya, wanasema kila aliyeokoka ni kuhani. Sio kweli. Sio kweli. Yeye anasema sisi ni ukoo wa kikuhani. Sawa?
Yes.
Milki ya Mungu, kizazi cha kifalme, kwamba kuna wafalme ambao ni wewe, kuna mkuhani ambao ni watumishi wanaotumikia wanaokutumikia wewe. Ndio maana kwenye Ufunuo akaiweka wazi kwamba kuna kizazi cha makuhani, kuna kizazi cha wafalme. Ndio maana yule anayetumikiwa ni mkubwa kuliko yule anayetumika.
Amen.
Kwamba mimi nimesimama kama kuhani, lakini wewe ndio mfalme. Maana mimi nimesimama, aliyekaa ni nani? Si wewe?
Ndio.
Kwamba wewe ndio mkubwa, wewe nakuhudumia mimi.
Kweli.
Kwa hiyo anayehudumiwa ni mkubwa. Sawa?
Ndio.
Mimi niko hapa kama mtendakazi ninayeagizwa kukuletea wewe maagizo. Ukiatia hayo maagizo, manake lazima maisha yako yafanyaje? Yabadilike. Labda iwe mimi natunga mwenyewe, lakini kama nitakuletea Mungu anachoagiza, wewe ukiwa mtii hautabaki ulivyo.
Kweli.
Mali twende hapo.
Ukwee uende mahali atakapochagua Bwana.
Ukwee uende mahali atakapopachagua nani? Bwana. Ndio maana wewe leo uko hapa, kwani makanisa hamna?
Yapo.
Yapo.
Lakini Mungu aliyekuleta hapa si kwamba kuona makanisa mengine.
Ndio.
Yeye ana maagizo yake na mimi na wewe kutoka kwangu.
Amina.
Amen.
Kwamba yeye ameweka kitu chako kwangu. Manake wewe ukinikubali cha kwako unapata kutoka wapi?
Haleluya.
Kwake, sio kwangu.
Amen.
Naelewa ninachoongea?
Kabisa.
Ndio.
Ndio maana wale vijana si kwamba si niliwauliza, jamani, mbona hapa wapo watu wakasema a a. Lakini yule kijana Mungu alivyo ajabu alimleta hapa akaokoka, lakini Mungu si kwamba hakujua hichi kitu, alishakijua. Ndio maana alimleta akaokoka hapa, lengo wale vijana watakaporudi kule akutane Mungu akili zake huwa hazichunguziki.
Ndio.
Kweli.
Ndio.
Unaweza ukajiuliza hivi ni nini ambacho kimetokea? Kumbuka mimi nilienda Mwanza sio kwa ajili yake.
Ndio.
Aliyenipeleka Mwanza mimi ni mama wa Kiislamu, sawa, kwa ajili ya mtoto wake.
Ndio.
Lakini nafika pale na inapigwa simu, nasikia huko hapa, aliyemwambia mimi niko kule mpaka leo hajaniambia ni nani, lakini anaogopa labda nitasema kwa nini ulikuwa Mbeya. Lakini unaona njia zinavyofanyika zisizo za akili ya kawaida
Kweli.
Ndio.
ambazo hujui hata zinakotokea. Sasa Mungu huyu ambaye ametupa sisi tafsiri hii, lazima ujue thamani ya mkufunzi wako ili wewe ujue kuishi thamani yako,
Ndio. Amina. Haleluya.
Amina.
usipoteze baraka zako.
Kabisa.
Amen.
Tuendelee.
9. Uwaendee makuhani Walawi
Waendee wakuhani Walawi na waamuzi.
na mwamuzi atakayekuwako siku hizo.
Ndani ya kuhani yoyote kuna uchungaji.
Amina.
Ndio.
Uchungaji ni ubaba, sawa?
Ndio. Ndio.
Ukuhani ni ualimu,
Amina.
Amen.
sawa?
Ndio.
Kwa hiyo Mlawi na kuhani ndani yake kuna ubaba, kulea, kushauri.
Amen.
Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo kwamba uende ukafundishe, ukaonye, ukakaripie.
Amen.
Hizo ndo kanuni za mtumishi au baba. Baba yoyote katika nyumba au mama yote katika nyumba lazima ana vitu hivi vinne: atafundisha, atakemea, atakupongeza na kuna mahali atakukaripia.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Kuna mchungaji anatakiwa kuwa hivyo. Kuna mahali umefanya vizuri akupongeze, kuna mahali umekosea akuonye, kuna mahali umerudia akukaripie.
Amen.
Sasa kwa kuwa watu hawajui thamani ya uchungaji, anakasirika, amenamina ama sasa, kumbe wewe hujui unachofanya.
Kweli.
Tuendelee.
Amina. Uwaulize nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi.
Waulize, watakuonyesha hukumu ya maamuzi.
Yes. 10.
Aha.
Nawe fanya sawasawa na Amina.
Sikiliza hiyo 10 vizuri. Huyo sio Musa, huyo ni Mungu anamwagiza Musa.
Amina.
Amen.
Ehe.
10. Nawe fanya sawasawa na hukumu watakayokuonyesha
Nawe ufanye sawa sawa na atakachokuelekeza
mahali hapo atakapochagua Bwana.
Ehe.
Nawe tunza kufanya kwa mfano wa yote watakayokufunza. 11. Kwa mfano wa sheria watakayokufunza na kwa mfano wa hukumu watakayokuambia, fanya vivyo, usigeuke katika hukumu watakayokuonyesha.
Hapo kuna vitu vile amesema, kuna sheria na hukumu.
Yes.
Hukumu iko kwenye uhai, kule kwenye uzima. Hukumu iko kwenye uzima, sheria iko kwenye uhai. Kwamba tunaishi, kwa mfano tunasema katiba.
Amen.
Katiba nini? Ni sheria, sio hukumu.
Amen.
Sawa? Sheria, katiba ni sheria, ndio maana watu wanaweza wakaivunja, lakini hukumu huwezi kuivunja.
Ndio. Ndio.
Kweli.
Ndio.
Kwa nini? Hukumu ni uhai, na mwenye kuhukumu ni nani? Ni mmoja tu,